Juu sijaizaa, sijui experience ya watoto wanakuanga aje, na ninapoenda na wanaume wanataka kunichapa because nawaletea hiyo ugonjwa. Napovuta hiyo bangi nilikuwa napenda nicheke, kumbe katika ile raping kuna mmoja alikuwa na gonorrhea. Juu kuna kuanga na watu wa nyumbani, nikawaambia mimi sitaki aibu. Juu nimekawia hiyo miaka yote, sitaki saa hii niponyokewe na bahati yangu. Pia nilimpatia kitu kuenda kuona my mom na my dad. Tulikaa karibu miaka 2, akaanza akataka mtoto. Ndio nikaambiwa tubes zangu zilifungana. Ndio nilitoa nikamwambia beba hii.
Kwa hivyo ulikuwa umesave save ka kitu.
Nilikuwa nimesave, nilikuwa nimejipanga. Naenda kuita Mungu, naambia Mungu nataka mume. Nimekuja kuoleka nikiwa 43. Ka nilitumikia shetani, nilimtumikia. Na siwezi taka kurudi mahali pale te.
Hello, a very warm welcome to Tales by Nelima on My Story Edition. My good name is Edith Nelima, and if you're watching us for the first time, don't forget to subscribe. Our guest today, Margaret Nthenya, has gone through a lot in life, but today she is a minister of God. She is a wife to a pastor. Kindly allow me to let her introduce herself. Karibu sana Margaret.
Asante.
Tumekukaribisha sana kwa show.
Na amen. Nashukuru Mungu.
Unaendeleaje?
Nimebarikiwa. Mungu ni mwema.
Okay.
Kila wakati.
Wow. Now Margaret, unaweza elezea tu mtazamaji labda umezaliwa wapi, unatoka wapi?
Nasema ni asante kwa hii nafasi. Nimezaliwa Machakos, lakini nililelewa huku Nairobi. Tuko siblings wangu wale tumezaliwa pamoja ni watano. My mom, my dad, lakini my dad alipass. So tuko hivyo. Nashukuru Mungu kwa yote. Yes.
Wow, pole sana. Now Margaret, kile ambacho kilifanya nikutafute ni kwamba ulikuwa umeniambia you paid your, yani harusi yako uligharamika kila kitu. Lakini kabla tufike pale kwa harusi, nataka tu utatupeleka tu kwa historia yako ya maisha yako tu.
Okay. Nilisoma primary, nikasoma secondary, nikaenda college. After college nikakuwa na ile group juu nisomea huku Nairobi, nikakuwa na ile group hawakupenda kusoma, nikakuwa tu na group haikukuwa nzuri. So baba yangu akagharamika, nikaenda college. After college pia sikusoma, nilikuwa tu ni maisha tu ya starehe. Na katika hiyo maisha nikakuwa na group haikukuwa nzuri. Tukaingia mambo ya dunia. Na mambo ya dunia, kuingia mambo ya dunia before hiyo nikiwa secondary. Nikiwa secondary hiyo juu wazazi wangu hawakujua mambo ya Mungu, tukujua hiyo, tulijua mambo ya uganga. Hiyo ndio ilikuwa imani tulikuwa nayo. So secondary ndio hiyo kukuwa na grupu mbaya. Nikiwa kule nilikuwa nakaa, kule tulikuwa tunaishi huko Umoja, nikiwa form 3 nikakuwa raped na
Pole.
vijana watatu. Ndio maisha yangu ikabadilika, nikajichukia. Kumbe sikuwa najua, ndio nikuja kujua baadaye, nilikuwa na spirit of rejection in me. So nikajikataa, sikuwa naona kitu nzuri. Katika hiyo sikuelezea yoyote ile masaibu, sikuelezea wazazi wangu ile nilipitia, nilikaa nayo. Na katika hiyo nikajiona mimi si mtu, hata nikiambiwa mimi ni msichana mrembo, nilikuwa najikataa, naona mimi si mrembo. So katika hiyo nikaingilia mambo ya drugs. Nikaingilia
Ukiwa tu bado form 3.
Nikiwa form 3. But ni ile nilikuwa mtu akiniona anaona msichana innocent. Lakini inside me nilikuwa a spoiled kid, nilikuwa mtoto si mzuri. So Tunaacha shule, tulikuwa tunaenda Eastleigh, tunazunguka na matatu mahali pale, nakuja tu jioni, wazazi wanafikiria nimetoka shule. So katika hiyo harakati nikakuwa ninatembea na huyu mwanaume na huyu, nilitaka maisha yangu iishe because katika hiyo nilikuwa sikuwa ninajua kumbe katika ile raping kuna mmoja alikuwa na gonorrhea. So nikakuwa saa yote niko na misdischarge, sijielewi, bado mi ni mtoto mdogo na hakuna mtu nilielezea. Vile nikuja nikamaliza shule, na ninapoenda na wanaume wanataka kunichapa because nawaletea hiyo ugonjwa, sikuwa najua. Whatever was happening in my life sikujua. So hiyo ndio part of historia yangu. Na Mungu katika hiyo
Labda kabla usonge, unajua ukishaanza kujihusisha na madawa, ulikuwa unatumia madawa gani?
Hiyo ilikuwa tu hizo masiku tulikuwa tunajidunga, ilikuwa tu ni hiyo kufeve ama unaenda na watu wa matatu, hiyo feve na mambo ya ile tu nitumia ni bangi. Ninapovuta hiyo bangi nilikuwa napenda nicheke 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 nicheke, hiyo ndio ilikuwa starehe yangu.
Na ulivuta for how long?
Sikukaa sana, karibu ilikuwa karibu miaka 2.
Ukivuta. Na sahii uko shule.
Na niko shule.
Na walimu hawakuweza kunotice?
Nilikuwa tu na smile hiyo kucheka ama wanaachana na mimi. Na wazazi wakujua.
Now your parents hawakujua?
Hawakujua.
What?
Wakujua.
Sawa, endelea.
So katika hiyo harakati nikakuja ndio nikasema nikaingia shule, nikakuwa college, ikakuwa mzazi baba anashangaa mbona sisomi, wale wengine wanasoma, sisomi. Nikamhangaisha sana, akakuwa anakasirika na mimi, haya au masiblings wangu wanashangaa na mimi, au walikuwa wamejitunza, lakini sikuwaambia kwa nini nina behave hivyo, niliaffectiwa juu ile raping. Na sikuelezea yoyote ule. Hizo masiku in 90s watu walikuwa wanafunikia mambo sana, si kaa saa hii. Ulikuwa unafunikia. So katika hiyo harakati ndio nilikuja kurealize baadaye when it is too late, nikajirealize I can move on, I can. Yani naweza, inawezekana.
Kwa hivyo ukamaliza ukaendelea na masomo?
Hapana.
Masomo ulifika?
Katika Nilimaliza hiyo form 4 nikaendelea college, nilikuwa nafanya catering, nilikuwa nimeenda shule ya Wangige, college ya huko, lakini sikuwa ninasoma, nilikuwa sasa naenda, nilikuwa na boyfriend Mkikuyu, nilikuwa naenda kwake. Sasa sisomi, naenda kukaa kwake.
Na unalipiwa school fees?
Nalipiwa school fees. Lakini katika hiyo harakati tulikaa karibu miaka 2, kaanza akataka mtoto. Sasa
So mlikuwa mmeoana? Ama kama kucohabit tu ya college?
Ikukuwa Come we stay. Tulikuwa tumeoana, ilikuwa tu come we stay. Lakini katika hiyo unapokaa na mwanaume one year ataweza taka mtoto. Na mi sikuja kumwelezea, sikumwelezea nini ilifanyika hapo behind, nilijiwekea tu. Ndio tukachukua nafasi kwenda kuangaliwa. Ndio nikaambiwa tubes zangu zilifungana. Ka ningeenda hizo masiku ile nilikuwa nilipata hiyo syphilis na gonorrhea, ningesaidika. Nilijua baadaye. Saa zile nilianza kutaka mtoto.
So hizo magonjwa gonorrhea pia zina affect tubes kufungana kwa kupata mtoto?
So unaona ilikawia sana nikiwa shule na sikuchukua hatua, nilichukua baadaye, but nilikuwa saa yote nilikuwa na discharge. Nilikuwa saa hizo tulikuwa tunaweka cotton, hakukuwa na hizi Always
The sanitary pads.
Sasa saa yote nilikuwa nakaa nayo juu ya hiyo discharge.
Wow, pole.
Yeah.
And maybe did you mind kuambia wazazi wako about maybe hizo tubes kama wanaweza kupeleka in a better hospital wakuangalie?
Baadaye. Sasa hiyo nilikuja kushughulikiwa baadaye na huyu boyfriend wa kwanza, huyu alikuwa anataka Alikuwa anataka mtoto.
Mtoto.
Ndio ikashindikana, nikaambiwa tubes zangu zimefungana, lakini kuna moja iko active. So ikakuwa hizo siku tulikuwa tunaitishwa pesa tukuwa nayo ya iende nifanywe operation. Na pia mimi sikutaka hata hiyo operation. Ndio walikuwa wanasema ni 50-50, naweza pata mtoto ama naweza kosa. So katika hiyo harakati vile boyfriend yangu ama huyo tulikuwa tunakaa na yeye, tumekaa, akaanza pressure ya jamii, akaona hatutakaa, akaniambia nirudi kwetu, na haikukuwa ni rahisi. So katika hiyo kurudi kwetu nikajiona mimi si mtu, narudi tena aje kwetu. Kuna mahali kunaitwa Mtindo wa Umoja One. Nikaona, nikaenda nikasimama hapo nigongwe na gari. Juu nilikuwa nimeona mimi si mtu, ninakataliwa na ule nilipenda, maisha yangu haisongi. Na katika hiyo nilikuwa tu bado niko kazi, nilikuwa nilianza vibarua, nilikuwa kazi, lakini nilikuwa naona juu nilimpenda sana, nikaona aya, kwangu sisongi. So katika hiyo harakati sikugongangwa na gari. Mungu akanisaidia, akaniepusha. Na katika bado nikiwa kwake nilimezanga dawa ndio niweze, yani nijitoe uhai. Yote ilishindikana.
What? You tried to kill yourself?
Yes, two times, not two times.
Pole sana. So kwa hivyo mliishi miaka ngapi na huyo ambaye alikuwa umesema ni boyfriend?
Tuliishi na yeye, tulikaa na yeye almost 7 years.
7 years.
7 years. 7 years ndio tulikaa na yeye. Alinipenda, lakini sasa shida ilikuwa hiyo mambo ya mtoto.
Now ulikuja ukaolewa tena ama uliendaje hapa katikati?
Sikuolewa tena. Niliona hiyo maisha ni sasa itakuwa tu mwanaume anakuambia kazi yako ni kujaza choo, kuna pressure kila upande. Nikaona haina haja, nikaenda nikaongelesha wazazi. Nikawaambia wanisamee. Niliona ninajua wanaweza nikubalia nirudi kwao, nikae nikifikiria ndaanza aje. Alafu unapozaliwa we mtoto wa kwanza kwenyu na kuna wale wengine wako nyuma, unaona wanasonga, we umekaa, unasikianga tu yani haufai katika dunia. Ni vile nikuja nikaongelesha, nikawaambia nilikosa, nilifanya, ninaomba msamaha, nataka nirudi. Juu before nirudi nilielezea my mom, ndio tukapelekwa kwa uganga kule Kitui. Lakini hiyo uganga sikuwa naona inasaidia chochote. Ndio nikakuja nikatulia kwetu. Nikaleta zile vitu nilikuwa nazo, zingine nikaacha, nikasema wanichukue na wanisamee. Lakini siblings zangu walikuwa wameanza kusonga. Walikuwa hao wamenawiri. Walikuwa wanashangaa na huyu dada wetu ni nani aliyemroga, ni shida yake ni nini?
Wewe ni namba ngapi kwenyu?
Mimi ndio wa kwanza.
Na mko wangapi?
Nimesema tuko watano.
Watano. Kwa hivyo wewe ni first born.
Wasichana Wasichana watatu na vijana wawili.
So ukakaa muda gani kwenyu? Ndio ukaamua kuingia sasa kwa ndoa ambayo ndio tuingie kwa ndoa ambayo uko sasa.
Oh. Kwetu nimekaa almost vile nilirudi, juu Ile nakumbukanga niliokoka 203.
203.
203.
Mm.
So katika 203 si nimekuja kuokoka 2015.
Mhm.
Sasa 203 ndio nikaamua kuchukua Yesu.
Mhm. Mm.
Nikaamua kuchukua Yesu, na before nichukue Yesu kwangu ilikuwa ngumu sana juu nilikuwa addicted wa pombe.
Mm.
Nilikuwa addicted wa pombe, nilijiachilia. Sasa vile mzee alinifukuza, nilijiachilia, nikakuwa addicted wa pombe na sex.
Mm. Mm.
Mambo ya sex nilikuwa nataka tu niende na yoyote.
Mm.
Yoyote. Sasa nilikuwa na hata naibisha.
Mm.
Ndio nafanya zote, nimerudi nyumbani lakini nafanya zote.
Sasa ulikuwa unafanya na kina nani?
Unajua ukienda kwa bar ukilewa, utajua umeenda na utajipata asubuhi umefanya tu.
Mm. Mm. Umefanya tu. Mm.
Umefanya tu. Mpaka ilikuwa saa yote wazazi wananiuliza, "Msichana wetu, ni nini ilikufanyikia?" Nawaambia hata mimi sijui. But in all hata kao watu waliniongelea, hata marelatives waliniongelea, kitu kimoja wazazi wangu walikuwa wamenishikilia tu.
Mhm.
Walinishikilia.
Mm.
Kumbe sikuwa ninajua si wazazi, ni Mungu alinishikilia ndio nimshuhudie yeye mwenyewe.
Mm. Mhm.
Si ati ni wazazi, Mungu alitumia wazazi.
Mm.
So katika hiyo harakati hizo masiku 90s ndio sasa HIV ilikuwa ugonjwa, AIDS ilikuwa, lakini Mungu akanispare kwa hizo zote.
Mm. Mm. Mm.
So katika hiyo ndio nikaamua tu kwenda katika kanisa. Na katika hiyo kwenda haikukuwa pia rahisi. Nilikuwa naenda kanisa juu nilijulikana, kuna jina watu walikuwa wananiita Maggie Crazy. Unapoitwa Maggie Crazy,
Mm.
yani ulikuwa tu we ni crazy kwa vitu mingi hizo masiku.
Mm.
So ninapoenda kanisani nasikia ile kiu ya pombe, narudi.
Mm.
Ninaporudi wananiambia, "Wewe haufai kanisani, hiyo si hiyo kanisa huko si kwako, so rudi ukae na sisi."
Mm. Mm.
Lakini ninaporudi kuenda huko najipata nimechapwa, nimeumizwa, nimegongwa.
Mm. Mm.
So nikaona ai, hapa Mungu hataki nikae mahali hapa.
Mm.
So ndio nikajiamua kabisa kabisa, nikaenda kwa kanisa, lakini nilikuwa nakaa huko nyuma.
Mm. Mm.
Nasikia tu.
Mm.
Nilikuwa naenda kanisa iko Umoja, inaitwa Deliverance Church, ninakaa pale nyuma.
Mm. Mhm.
Ndio one day ndio nikapeana maisha yangu kwa huyu Yesu.
Mhm. Amen.
Nikaokoka.
Mm. Wow. What a testimony.
Amen.
Kwa hivyo ukaokoka, ukapokelewa kanisani. Uko katika ministry gani?
Huko nilikuwa oh, sikuwa kwa ministry yote, lakini nilipenda tu vile walikuwa na serve hospitality.
Hiyo time sasa ulikuwa kwa ministry gani? Mhm.
Nilipenda, lakini kwanza nikaenda classes.
Mm.
Hiyo mambo ya evangelism.
Yeah. Mhm.
Nikaenda kwa hizo classes, nikaanza tu ilikuwa inaitwa Saint.
Mm.
Nikaanza tu kushiriki kwa Saint, yani nataka tu kujua zaidi ya mambo ya Mungu.
Mm.
Kwa hivyo nasemanga hivi hata ninaposhuhudia, kaa kuna shetani, hakika yuko.
Mm.
Kaa nilitumikia shetani, nilimtumikia, na siwezi taka kurudi mahali pale te.
Mm.
Juu hata tulikuwa tunaenda huko kwa uganga, tunagangwa, tunaambiwa, lakini hakuna kitu ilikuwa inasaidia, hakuna kitu yoyote ilikuwa inanisaidia.
Mm. Mm. Mm.
Nikaona hizi vitu zote nimetumikia shetani, sitaki kumtumikia tena.
Mm. Mm.
Nikaamua kuchukua huyu Yesu. Kwa hivyo naambianga watu, watu wasiidanganywa, kuna shetani na kuna Mungu.
Mm.
Kuna shetani na kuna Mungu.
Mm.
Kwa hivyo mimi nilimtumikia, lakini sahii natumikia Yesu anayeishi.
Mm. Mm. Amen.
The living God.
Mm. Wow, I like that. Now Margaret, nataka utueleze ulikuja kupatanaje na mume wako sasa ambaye mko naye sasa hivi.
Yes.
Hapo ndio kuna story sasa.
Oh, amen.
Ah.
Nikaanza hiyo Saint, nikakuwa nikifanya hospitality.
Nilikuwa na hiyo passionate na nikakuwa nataka tu kujua zaidi juu katika kwetu wazazi tukulelewa mambo ya Mungu, tukujua. Tulikuwa mimi naona nikiwa mdogo watoto wakienda Sunday school, si tuko tunajua hiyo uende ama usiende ama unafuata tu umati. So vile sasa nilikuwa na hiyo passion ya kujua huyu Mungu zaidi, nikaanzia kutoka mahali pale kutumikia huyu Mungu. Na kutumikia Mungu ina challenges, lakini unapojijua, unapojifahamu, unasimamia mahali pale. Na hizo siku pia kwa kutumikia Mungu nilikuwa mahali pale haikukuwa rahisi. Wengi walikuwa wanafikiria huyu anataka waume wetu, anajifanya ameokoka. Lakini nilikuwa nasema wangejua tu pale nimetoka. Mimi ninataka amani, nataka kutumikia huyu Mungu. Kwa kuwa kule nje nilishindwa na hiyo maisha. Lakini nikapata watu walinikumbatia, wachungaji. Na kuna mmoja lakini sasa ni marehemu, alikuwa anaitwa Reverend Becky. Alinishikilia nikamwambia historia yangu. Oh, nimesahau. Nilikuwa ni addicted wa kuvuta sigara. Lakini akaniambia hizi vitu tu by time utaacha tu polepole. Haziwezi isha. Hiyo sigara, hiyo pombe haziwezi isha. Alafu kuna kitu alinielezea, akaniambia kubali. Kwa wewe unakuanga addicted wa sex, kubali. Jikubali. Anza kujikubali. Anza kuambia Mungu, hii niko addicted, Mungu naweza toka aje? Usikatae. Ndio unaona vitu zina affect watu wanajideny au wajikubali. So it is good just to accept yourself.
To accept yourself.
Ujikubali, hii ni mzigo kwangu. Nawezaje kutoka? Nawezaje kutoka kwa hii? Usikatae. Na katika hiyo Mungu anaona the passion you want. Unataka utoke katika hiyo. So nikajielezea na kutoka mahali pale akaanza kuniombea, tukaanza kutembea pamoja. Tukaanza kutembea katika hiyo. Alafu katika hiyo kuna kitu kinaitangwa kufunga. Hizo unapoendelea tu unaanzanga kujua kuna kufunga, kuna kuomba, kuna kusoma neno la Mungu. Katika hiyo vitu zingine utawezaje kutoka kama uko addicted? Anza kufunga. Tutakimbilia kutoa, hapana, anza kufunga. Ujikubali, uanze kufunga. Unapofunga anza kuomba. Shika mtu ule ataenda na wewe katika hii safari. Na yote itakuwa ni baraka katika jina la Yesu.
Amen.
Amen. Amen. So katika hiyo harakati tukaendelea, nikajieka kwa vikundi za wamama kwa kanisa.
Hapo ulikuwa miaka kama ngapi hivi?
Hizo masiku nafikiria nilikuwa 40s because nimekuja kuoleka nikiwa 43.
Oh, okay.
Nimekuja kuoleka nikiwa 43. So nilikuwa ma 30s.
Okay. So ukaingia kwa vikundi za wamama.
Za wamama. Tunaenda kuomba, tunaenda, yani nikakuwa involved vizuri, unakuwa akili yako inakuwa involved na mambo ya Mungu. Usifikirie mambo ingine. Na si ati nataka tu kusema hivi, si hata ukiokoka ama ukishika mambo ya Mungu utaacha kufuatwa. Wanaume tu hata hao wameokoka ama wengine tu wengine wameoa watakufuata. Lakini unapokuwa uko focus, unataka nini, utashinda katika jina la Yesu. So katika hiyo nikaserve, nimeserve mahali pale. Kuna wale walikuwa wanakuja, lakini wanapokuja unaona huyu ampelekani, si amwendi kitu kimoja. So nilikuwa naenda pia, naenda Katoloni hizo masiku, naenda kuita Mungu, naambia Mungu nataka mume. Na katika hiyo harakati vile nilikuja kujijua, nimetafuta mtoto, Mungu ndio analetanga mtoto. Kuna Siku moja niliandika, nilikuwa napenda kuandika goals. Unaandika unataka achievements, unataka nini Mungu atende katika mwaka unapoanza. Tulikuwa tunaambiwa hivyo na Bishop JB Masinde, andika goals zako. Na tulikuwa tunaambiwa pia na huyo marehemu Reverend Becky, andika goals zako, unataka nini? So nilikuwa naandikanga. Siku moja nikaandika, kila mwaka tulikuwa tunaombeangwa. So nikaandika, nikaambia Mungu mimi nataka a complete family. Complete family, mume, watoto. Alafu katika hiyo sikuambiwa na mtu yoyote. Nilinenewa na Holy Spirit, Roho Mtakatifu. Nikaeka amount katika ile bahasha na nikapeleka katika madhabahu. Nakumbuka hiyo siku nililia sana. Nikaambia Mungu, naulizangwa maswali mingi. Wewe uko hivi mrembo, mbona hujaionekana? Mbona? Sasa nikaanza kuuliza Mungu, Mungu, nimekuja katika nyumba yako, nimetamani ndoa, nimetamani niitwe tu mke wa mtu. Nimepitia hii masaibu, si Mungu tu siku moja unikumbuke. So nikaandika hiyo na nikapeleka katika mtumishi wa Mungu. Hakuniambia, ni mimi nisikia tu mimi mwenyewe, lakini nilikuwa nimeandikia Mungu ninataka complete family. Na si, ndio Mungu akakuja akanikumbuka 2014. 2014 nikiendelea kumtumikia huyu Mungu. 2014 ndio nilipatananga na ndugu ama sasa mume wangu ule tuko na yeye saa hii. Na tulipatana aje? Pale nilikuwa naishi, huyo ndugu hakuwa anaenda kanisa. Nikasikia nimetoka kanisa, watoto mahali pale walikuwa wananiuliza saa yote, umetoka kanisa, umetuombea. Ndio walikuwa wanajua kila saa naenda kanisa. Nimetoka naenda kanisa. So nikasikia huyo jirani wangu kukiombwa. Nikamwambia hata mimi naweza taka kuombewa na huyo pastor amekuombea huko. Akaniambia na si unashindanga? Nikamwambia maombi si mbaya. So katika hiyo harakati ndio akafanya connection, tukapatana na ule amenioa ama mume wangu. Si hiyo siku nikawaalika kwangu na huyo ndugu nikawaalika kwangu, wakakuja. So katika hiyo tukaingia katika maombi. Katika hiyo maombi sikuwa najua Mungu ameniandalia yeye, na sikuwa ninajua yeye mke wake aliaga, sikuwa najua chochote. So katika hiyo Mungu akafanya kitu kinaitwa divine connection.
What?
Katika maombi Biblia inasema, na ilikuwa verse yangu nikiombanga, Isaiah 34, that the spirit of the Lord shall connect, the spirit of the Lord will gather them together. Sasa sikuwa ninajua kumbe yani Mungu atakuja na njia gani. Hiyo nilikuwa napenda kusimama nayo. Nilikuwa napenda kusimama na hiyo Isaia sana. Na Mungu akasababisha.
Sasa kwa hivyo Mungu amesababisha hiyo divine connection imefanyika. Now sasa nani alianza?
Oh. Sasa yeye ndiye, sasa vile nimpatie historia yangu, nikamwambia vile mimi watu ninaposhikana nao wananiachanga tu, sijuangi nakuanga na shida gani. So aniombee tu vile Roho wa Mungu atamwelekeza, aniombee. Ndio kumbe kwake Mungu alikuwa amemujibu, alimjibu. Juu niliona yuko young, haezi nikubali, haezi nipenda.
Alikuwa miaka ngapi?
Nimemwacha na miaka 4.
4.
Nimemwacha na miaka 4. So sikuwa naona anaweza kuwa ni wangu. Sikuwa, hiyo haikukuwa kwa akili. Sasa yeye ndiye alianza. Na katika hiyo akanielezea historia yake. Akaniambia yeye anakaa nyumbani, alikuwa amealikwa na huyo ndugu kuja kumwombea, lakini Yeye anakaa nyumbani na mimi sikuwa nafanya kazi huku Nairobi. So kunielezea mambo yake, hakuwa naona pengine naweza mkubali. Lakini katika hiyo akaniambia enda uongeleshe Mungu, pengine hata mume wako ashafika na wewe hauna habari. Sasa niko kumbe mume wako ashafika na wewe huna habari.
Kumbe ni yeye.
Juu sasa nilikuwa naona ninapomkombea naona ni myang miaka 4, sioni ndio huyu. Kumbe na yeye Mungu alikuwa yani hiyo inaitwa aje, hiyo divine connection. So akaniambia anakaa nyumbani, mke aliaga, ana watoto watatu. Ana watoto watatu. Na katika hiyo harakati nikakumbuka, oh, 6 years ago. Unaona Mungu alikuja kujibu later. 6 years ago nilikuwa nimeandika barua, nilikuwa nimeandika goals, nikasema nataka complete family. Sijui Mungu utafanya aje, lakini mimi nataka mume na watoto. Mume na watoto. So I was prepared. Nilikuwa ready. Nilitamani watoto. Nilitamani mume. Sikutaka tu mume peke yake. Unajua saa hii wengi wanasemanga wanataka, si mbaya, kila mtu ana ile desire yake. Wengi wanasemanga wanataka ule ana familia. Ule ana familia wakuja waanze. Lakini mimi nilitaka ule ana familia. Tuendelee. Tuendelee.
Kwa nini labda ulitaka ule ako na familia? Yule mwenye ako na watoto. Oh, okay, maybe juu ya your issue.
Hiyo issue hiyo issue ya kukosa mtoto. Mimi okay, nilikuwa naona ni vizuri tu nikuwe na familia.
Okay.
Katika jina la Yesu.
Na labda ungepata yule ambaye yuko na familia na ako na mke, ingekuwaje?
Ana mke. Vile tumelelewa hiyo kanisa ya Deliverance, ama vile nililelewa ama vile niliamini, ni vibaya kuingilia kwa ndoa ya mtu. Haina baraka. Kuingilia kwa ndoa ya mtu, unapokuamini huyu Mungu atakuletea ubavu wako. Hata kuna wengine kama mimi, kuna wengine wakiwa hata 50 years wanapatanga mume. Haijalishi ni wakati mgani. So mimi sikuamini kuharibu ndoa ya mtu. Na alafu ndoto yangu nikiwa mtoto mdogo, nilitaka kuolewa na harusi na kwa madhabahu. Hiyo it was my goal. Yaani nilitamani. Nilitamani kuoleka na harusi.
Licha ya kwamba shetani kukupiga vita, kujaribu kukunyakua, kuteka nyara katika umri mdogo, lakini baadaye Mungu aliweza kujithibitisha.
Yeye mwenyewe. Haikukuwa pia ni rahisi vile. Juu pia nilijiuliza, sasa ndaacha kazi.
Mume alikuwa anaishi wapi?
Nyumbani.
Nyumbani wapi?
Huko Lugari.
Oh, Western sasa.
Western.
Okay. Na wewe kwenyu ni Ukambani.
Western. Nyumbani. Ndaacha kazi, niende, ndio Mungu amenibariki. Ndaacha kazi, niende kule nyumbani. Alikuwa bado kazi yake ni kule shamba na huduma kule nyumbani. Ndaacha hiyo niende nyumbani. Nilijiuliza hizo maswali. Alafu pia hii unapokuwa uko na kazi yako, kuna vile unajipenda. Sasa nilikuwa naona ndaanza aje kule mashambani, itakuwa aje, si mbaya, lakini ndaanza aje. Lakini katika hiyo Roho wa Mungu alimunenea na kaninenea. Ile ilikuwa ni inanisumbua, tukakuja tukaongea. Tukakuwa na kikao tukaongea. Alafu kitu nilifurahia, hakukuwa na vile tulianza uhusiano, vile tulianza sasa hiyo courtship, anapotoka kule nyumbani alikuwa very clever. Very clever. Alikuwa hakuwa anakuja peke yake. Alikuwa anakuja na mwingine. Na mwingine ndio tunakuja tunapatana na tunaenda. Ndio Alitaka hii uhusiano iendelee.
Mhm. Wow.
Kwa hivyo ninashukuru kwa hiyo courtship.
Mm.
Yeah, hata ka nilimwambia mimi nakuwa weak, nakuanga weak na hii, hakuchukua the advantage of me.
Mm. Mm.
Wengi walikuwa wananichukulia advantage, lakini yeye hakunichukulia advantage na akajua sisi hizi mili zetu ni weak.
Mm. Mm. Mm.
Alikuwa anakuja na mtu na ndio tukaweza kutembea na Mungu akafanya vitu zikakuwa rahisi.
Mm. Mhm. Mhm. Wow. Now Margaret, mkaanza kupanga harusi sasa.
Yes.
Tuingie kwa harusi na vile uligharamika.
Katika hiyo akaniambia mimi nimekupenda,
Mm.
na vile nimekupenda naona jamii yenyu pia mko tu mahali. Haya, sasa itakuwa aje? Juu kwetu hakuna, sina wazazi, nimelelewa na stepmother, nimefanya tu pia mimi vituko zangu, itakuwa aje na mimi nimekupenda.
Mm. Mm. Mm.
Nikamwambia wewe ni maombi Mungu amejibu.
Mm.
Hizi vitu haijalishi Mungu amepanga nini. Nikamwambia hiyo haijalishi. Ile niko nayo, ile mimi niko nayo, hata sitaambia wazazi, juu wazazi wataniambia hapana, unaenda kuolewa aje na mtaanza aje?
Mm. Mm. Mm.
Ile nimeweka tu, hiyo ndio tutatoa, ndio nilitoa, nikamwambia beba hii.
Mm. Kwa hivyo ulikuwa umesave save ka kitu.
Nilikuwa nimesave, nilikuwa nimejipanga.
Ulikuwa umejipanga na pia wazazi walikuwa na kakitu.
Nilikuwa nimejipanga. Na pia hao. Na nikaenda before nikaenda nikawaelezea.
Alright. Mm.
Juu kuna kuanga na watu wa nyumbani.
Mm.
Nikawaambia mimi sitaki aibu.
Mm.
Juu nimekawia hiyo miaka yote, sitaki saa hii nipokonyokewe na bahati yangu.
Mm. Mm.
Sitaki nipokonyo, I don't want to lose. Yaani sitaki nipoteze bahati yangu.
Yeah. Eh.
So munifunikie na mumfunikie.
Mm. Mm.
Na hivyo ndio ilienda. Nakumbuka nilimpatia bahasha siku za kwanza.
Mm.
Siku ya kwanza kuenda kwa wazazi akawajue, tulienda kidogo akawajue.
Mm.
Pia nilimpatia kitu kuenda kuona my mom na my dad.
Ulimpea pesa ngapi siku ya kwanza?
Hizo siku za kwanza nakumbuka nilimpatia 5000.
Oh, 5000. Ile ni ya introduction tu. Okay. Kujua tu boma.
Akajulikana. Na akajulikana.
Mm. Mm. Akakuja.
Akachukua, alichukua, nilikuwa nagharimika wale wanatoka nyumbani. Unajua kutoka Western si rahisi.
Mm. Yeah. Mm.
Alikuwa anawatoa huko Western ndio nagharamika wale wanakuja, najua watalala wapi Nairobi, kama nitalipa mahali wa kulala, na ndio tuamkie ndio tuende.
Mm. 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 Mm.
Hata saa hiyo sikutaka pia sana kusema juu nitakuwa disappointed.
Mm.
Wanaambia unaoleka wapi?
Mm.
Huyu ni nani? Mimi ndio nilijuana na Mungu wangu.
Eh.
Ile vow nilieka na Mungu wangu.
Mm. Mhm. Mm. Endelea tu. Story iko bado. Mko kwa introduction. Eh.
So sasa hiyo siku ya kwanza tukafanya shopping, akawapatia wazazi, wakampenda.
Mm. Mm.
Na before hiyo ya wazazi, nilimwambia nataka kujua watoto before hiyo ya kuenda kule.
Mm. Mm. Watoto wake sasa.
Nataka kuwajua, nataka kubond nao. Sasa ile siku walifunga shule, nikawaambia awalete wakae na mimi.
Mm.
Nakumbuka tulikaa hiyo mwezi walifunga, nikabond nao watoto.
Mm. Mhm.
Na kubond nao watoto, unajua si rahisi kuconvince kijana, lakini kasichana kalinipenda sana.
Mm-mm. Kasichana kake sasa. Mm.
Sasa hao wengine, huo kijana by the way alikuja alipass, amepass last year.
Oh, okay. Pole. Mm.
Akiwa angeenda form 4, lakini tunashukuru Mungu.
Mm. Mm.
Mungu anafanyanga njia zake.
Mm.
So kasichana kakanipenda, ikabidi hao wengine wanipende.
Mhm. Kasichana kadogo.
Kalinipenda.
Mm.
Kanaitwa Prudence, lakini sasa yuko form 3.
Mm. Ehe. Na mnaishi nako?
Hizo siku si wote tunaishi nao.
Oh.
So nikamwambia mimi sitaki hao watoto Tukioana sitaki wasomee nyumbani, nataka wasomee huko.
Mm. Mm.
So tulikuwa tumeagree, na mimi nikafurahia, akaniambia utaachaje kazi? Watu wanataka makazi, utaachaje kazi ukuje tukae nyumbani? Mimi nitakuwa tu nakaa nyumbani, nitakuwa nakuja.
Mm.
Lakini sasa kama unataka kulea watoto, sitakukataza, utakuja ukae na watoto.
Mm.
Juu that was my aim.
Mm.
Mimi nilitaka mume ni pia watoto.
Mhm.
So nikabond na watoto kwa mwezi mzima, but nilikuwa naambia Mungu ani juu sijaizaa, sijui experience ya watoto wanakuanga aje, mwaka moja tatu, sikuwa najua.
Mm. Mm.
So nilikuwa naambia Roho Mtakatifu nisaidie, hata ninapopata changamoto za hao watoto, wana akigonjeka kanakaanga aje, sikuwa najua hizo vitu zote.
Mm. Mm.
Lakini Roho wa Mungu akanisaidia katika ile mwezi. Alafu nilikuwa na wamama walikuwa wamesimama na mimi, wananiambia wale sasa tulikuwa tunaomba pamoja, wanaambia fanya hivi, fanya hivi.
Mm. Mm.
Alafu mimi nilikuwa open, sikutaka vitu za kujificha. Juu sikutaka tena vitu za giza, nilitaka vitu za uwazi.
Mm. Mm. Wow.
So sikutaka giza kwa ile nilipitia hapo mbeleni.
Mm. Eh.
So tukaenda nyumbani. Aya, siku ya dowry, the same process. Nakumbuka wale walinisimamia walikuwa wazuri.
Mm.
Niliwaelezea mimi nimepata ndugu iko hivi na hivi, hii ndio niko nayo, mtaniongezea ngapi? Sitaki wazazi wangu wajue, sitaki the best couple, sitaki community wajue.
Best couple. Mm. Mm.
So nao wakanishikilia mkono.
Mm.
Tukaenda na mimi nikaenda ile ni juu mimi ndio mimi nilitaka mume.
Mm. Mm.
Nilitaka tu kuoleka, nilitaka tu kuoleka.
Mm.
So tukaenda tukalipa dowry.
Mm.
Ka Wahindi, vile Wahindi wanaozanga.
So dowry walitoa pesa ngapi?
Tuliongelesha wazazi, tukawaambia ile tuko nao kwa saa hii.
Mm.
Tulitoanga 60.
60K. Mhm.
Ilikuwa kwa bahasha.
Mm. So ukamkabidhi akapeana.
Na akapeana, alafu ile sasa ya maangozi hiyo kidogo kidogo.
Mm. Sasa hiyo wazazi hawajui anything.
Hawajui.
Eh, chini ya maji.
Hawajui.
Wow, Margaret.
Hawajui.
Eh.
Sasa si arrangements zikaanza, na nashukuru Mungu katika hiyo sasa ndio kanisa nayo ikachukulia
Mm.
mambo ya harusi. Kanisa nao pia ikachukulia mahali pale, juu nilikuwa na serve mahali pale, na unapo serve mahali pale faithfully, naye Mungu naye anashuka.
Mhm. Mm. Mm.
So kanisa ilitusupport sana akikuwa kule Western, na kanisa la kule Maranatha ya kule wakakubali
Mm. Mm. Mm.
nikuje harusi kuje huku Umoja Deliverance.
Mm.
Walikubali, wakasema bora kukuwe na transport, bora watu watoke mahali pale.
Mm.
Hiyo tu pia tukagharamika.
Mm. Mm.
Tukagharamika.
Mm.
Sikuwa naona, yani sikuwa naona hata nikichoka.
Mm.
So nakumbuka hata hizo mambo ya kule transport
Mm.
almost ilienda almost 100, 100.
Mm. Thousand. Transport tu.
Transport,
Kutoa watu Western.
kuwapatia kitu mahali kule nao au mpaka yani wa convince vizuri,
Mm. Mm. Mm.
waingiane, wa convince vizuri.
We. Eh.
So nilikuwa nimejiandaa.
Mm.
So katika hiyo, lakini siku hiyo, wacha niseme ni kibali tu Mungu alinipatia, ni kibali tu.
Mm. Mm.
Tukakuja tukafanya harusi 2015.
Mhm.
Alafu katika hiyo nilikuwa nimeambia Mungu, kama Mungu ndio huyu, nimechoka.
Mm.
Wale wanakujanga wananiacha, nimechoka, kaa ni huyu, wacha tuifanye na one year.
Mm. Mm. Mm.
Sikutaka mambo ya kukawia.
Mm. Kukaa sana.
Niliona hii ndio alafu kitu ilinisaidia vile sasa nilimuona na nilimpata, hawa mama wale tulikuwa tunaomba nao, na kuna kikundi ingine tunakuanga pamoja tulikuwa tunaombanga nao, nikawaambia saa hii nimepata.
Mm. Mm.
Sa nataka mweke maombi. Sitaki huyu aponyoke. Sitaki sitaki aponyoke.
Mkaomba, eh. Mm. Wow.
Sitaki I was focused na nilikuwa najua nini nataka katika.
Ulikuwa focused.
Unajua when you are eager, when you desire kitu maybe inapokuja katika maisha yako utaichezea.
Mm. Mm.
Mi nashanganga saa ingine tu Mungu analetea watu wandugu au watu wako, lakini unapowapata yani walinde.
Mm. Mm.
Si waabudu hapana.
Mm.
But Mungu aone yani
Unamheshimu.
unamheshimu, you are determined.
Mm.
Si tu unaanza kuchagua sijui mambo mingi, huyu anaenda mwingine na miaka inasonga.
Mm. Mm. Mhm. Tall, dark, handsome, financially stable.
Wewe ndio utakuja umweke vile unataka.
Mm. Mm.
Wewe utakuja tu umweke vile unataka.
Mm. Wow. Mm.
So katika hiyo Mungu akakuja, tukafanya harusi 2015, ilikuwa Disemba.
Mm.
Watu waliguzwa kwa harusi yetu sana.
Mm.
Ilienda almost half a million na tukujua.
What?
Yes.
Mm.
Watu waliguzwa kutokana tu, wengine wanauliza, wengine walikuwa wanauliza, ni Margaret.
Mm.
Hata the former ule alimfukuzanga,
Mm. Eh, ex.
nilimwalika kwa hiyo harusi.
Akakuja.
Nilimwalika, nimwambia akuje na wengine wajue ule Mungu anayeishi.
Mm.
The living God. Hakukuja.
Mm.
Hakukuja, lakini kwa nimemwalika.
Mm.
Ashuhudie ukuu wake Mungu.
Mm.
Na yeye Mungu ni mwaminifu.
Mhm.
My husband is dark, lakini wale watoto wamezaa ni weupe.
Mm. Mm.
Mtu hawezi jua Mungu ni wangu.
Sasa mtu anasema ni wako.
Sasa unaonanga, so Mungu anafanyanga hivyo.
Jua ni light skin. Eh.
Akaniletea watoto brown like me, like their mom.
Eh. Eh.
Sasa hata watu wajuange na watoto wananipenda.
Mm.
So nashukuru Mungu kwa yote.
Mm. Mm.
So God is so faithful.
Wow, I'm happy for you. Mm.
Tukafanya harusi, watu wakatulipia honeymoon, wanasikia ushuhuda, wanasema hii tutafanya.
Mm. Mm.
Na God has been faithful to us.
Mhm.
Amekuwa mwaminifu kwetu.
Mm. Then mkaanza ndoa sasa. Sahii miaka ngapi?
Tukaanza ndoa.
2015 mko miaka
So, sasa hii mwaka tunasherehekea anniversary yetu 10.
10. Yeah. Wow, God is great.
10, 10.
Kwa hivyo sasa mliamua mkachukua watoto mnaishi pamoja, mnawalea kwa pamoja.
Ndio.
Mm. Na labda Margaret, ili tukusaidia mtazamaji pale nyumbani, changamoto ni zipi? You know, wewe sio mama ya wale watoto, lakini umewachukua unawalea kama wako. Unajua ni ngumu sana upate mwanamke anafanya kitu kama hicho. Labda unaweza ambiaje wanawake wengine?
Unajua mimi kutoka mwanzo nilitaka na nikajua kutakuwa na changamoto juu hao watoto si wako. Kwanza si ati ni rahisi, lakini katika ile passion, ile passion unapokuwa uko na hiyo passion ya kitu, ile unaona ni ngumu, unaibadilishanga inakuwa ndio, yani unaona ni sawa.
Mm. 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 Mm.
Ile unaona ina changamoto, ama saa ingine inaweza kuwa ingine hauwezi, lakini utaambia Roho Mtakatifu nisaidie, hapa ndaweza aje?
Mm. Mhm. Mm.
Si ati ni rahisi, lakini unamwambia nisaidie, ama unaenda unauliza.
Mm.
So unapokuwa katika hii maisha yangu, ama vile pengine unataka, ama pengine ume give up, unaona miaka yangu imesonga, itakuwa aje?
Mm. Mm.
Itawezekana, itawezekana. Yote inawezekana mbele zake Mungu.
Mm.
Yote inawezekana mbele zake Mungu.
Mm.
So hakuna kitu iwezekani.
Mm.
Hivyo ndio naweza sema. Lakini sisi ama mara mingi tunapenda kuchagua.
Sana.
Usichague. Kaza kwa hii maisha, usichague.
Mm.
Ujue, usiseme ati huyu mtu hana.
Mm-mm. You never know about tomorrow.
Ujui.
His tomorrow.
You never know about tomorrow.
Mm.
Juu nakumbuka watu walikuwa wananiuliza, na wewe na ile mshahara yako utaweza mume, utaweza watoto, hata kaa Mapato yake ni kidogo, utaweza? Lakini mimi nilikuwa focus, nilijua itawezekana. Na katika hiyo kuingia naye Mungu akafungua tu njia, akatufungulia tu njia. So usiogope mpendo, ukiwa pale nje usiogope. Wanapokuja katika maisha yako, wanapokuja katika maisha yako, eka Mungu mbele, mwambie Mungu, huyu ndio Mungu huyu nimempenda, tufungulie njia, tuwezeshe. Alafu maombi ndio inawezekana. Omba ama kuwa tu na mtu mmoja, si wote, because wengine ni hypocrites, wengine ni pretenders. Kuwa na mmoja ule mnaenda njia moja, au ambie Mungu niletee wale wa kusimama na mimi katika hii burden ama katika hii, na Mungu ni mwaminifu, atakuletea ama ataleta katika jina la Yesu.
Wow. Wewe ni mchungaji, unahubiri.
Sitasema mimi, okay, tunaambiwa unapoolewa na mchungaji mnakuwa kitu kimoja. You are one thing. Kwa hivyo watu wanasemanga hivyo. Na katika hiyo bado sijaenda hiyo, hizo zinaitwa nini? Hiyo
Theology, hizo kusomea mambo ya Bible.
Lakini vile tulishikana, kuna mahali pale nafanya kazi. Aliniambia usiende ukae kaa wengine. Enda uhubiri injili mahali pale. Hiyo yako tu kidogo. Enda uhubiri mahali pale. So katika hiyo juu sasa yeye ni mchungaji.
Mume wako.
Yeye ni mchungaji. Saa naiga. But I want still to go to school. Niende niusomee mambo ya uchungaji. But neno la Mungu tunaihubiri. Tunahubiri tukiambia watu yote inawezekana. Hakuna kitu iwezekani mbele zake Mungu. Na katika Biblia inasema katika Philippians 1:6, ule aliyeanza kazi njema Ataimaliza mpaka siku ya Yesu kurudi.
Ataimaliza.
Who began a good work, he will accomplish. So alianza kazi. Ameanza kazi njema ndani mwetu. Anaenda kuimaliza katika jina la Yesu.
Amen.
Hakuna kitu iwezekani mbele zake Mungu. Ninajiangalianga, najivunia. Nilikuwa nimekataliwa kwetu. Nilikuwa ninaonekana mimi si kitu. Nilikuwa naonekana huyu yani hana faida yote. Na katika hiyo na mimi nikaeka kwa akili sina faida. Lakini vile nilikuja nikachukua huyu Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Na nikaanza safari na yeye. Na Biblia inaniambia katika kitabu cha Isaiah 43 19, do not dwell in the past. See, I am doing a new thing. Mara mingi tunakaa, yani tunavurutiwa na vitu zile ziliisha.
Ziliisha.
Sasa ningekuwa mimi Margaret naanza kufikiria, I was raped, nilirepiwa, nilikunywa, yani hizo vitu zinapoanza kukujia hautasonga mbele, hautanawiri. Ndio Biblia inatuambia tusidwell in the past. Tuone zile mambo mapya Mungu anaenda kututendea katika jina la Yesu. So ninajaribingi saa ingine si ati niko nayo katika hawa watoto, najaribu na tunaweza enda Mombasa, hata tunaacha mchungaji, tunaenda Just to bond them together, nikuwe na bondness pamoja.
Na watoto.
Nataka kujua changamoto, mali nakosea, mali wanakosea. So si ati tunajuanga kila kitu, but naenda kuwa na bondness nao, si ati naenda kuharibu pesa, no. I want to bond with them. Nataka nijue juu kila mtoto anapokuwa ana stage, kuna teenager, kuna vile watoto wadogo, kuna hiyo. So vile akiwa mdogo utamlea kaa teenager. So anaenda anakuelezea. Saa ingine pengine baba anaweza sema mimi niko mlimani, kufunga si mbaya, nataka tu kuzungumziwa na Mungu wangu. So tunakuwa pamoja, ama tunaenda tu town, tunaenda kukula kuku, si,
Unawabuyia ka chips kuku.
Tunafurahia pamoja. Wananiambia mam, hii na hii na hii na hii na hii na hii. Hata wakitoka shule saa ingine watanikimbilia waanze kuniambia hii hii hii, because of the bondness. Hakuna mtu atajua. Saa pengine wale wa kitambo ndio watajua, hao watoto si wa Margaret. So wengi hawajuangi. Na nikakwambia vile Mungu naye hufanya mambo yake, divine connection, watoto wananifanana sana. Wafanani ka Baba, wafanani kama baba.
Baba. Watoto ni light skin. Sasa mtu ana assume ni wako.
Ni wangu.
Na labda watoto wanafikanga point fulani wanakumbuka mama yao.
Tuliendanga counseling. Nilipelekwa counseling na nafurahia, niliandaliwa, nikaambiwa hata nililipiwa na kanisa hiyo counseling, nikaambiwa unapokuwa na watoto si wako, wanapoanza kuongea mambo ya marehemu, yani kuongea juu ya mama yao vile ilikuwa, unawasikiza. Usianze kuambia we kwenda huko unaniambia hapana.
Usiwaassume.
Unawasikiza, mnakaa, mnaongea, wanaongeanga, si ati waezi ongea. Unawasikiza, alafu baadaye pole pole, sio siku unakuja unawaambia, lakini si mimi ni mama yenyu. Mnaanza tena. Wanapoanza kuongea usiwahukumu sijui nini, ama waanze kuuliza Mungu, Mungu mbona hukunipatia watoto wangu? Hapana, hapana. Unawakumbatia, unasikiza wanapoongea. Hata pia baba yao anapoongea usianze kusema kwani mimi
Juu pia kuna wakati atakumbuka.
atakumbuka. So unawakumbatia. So hizo classes ama hiyo counseling ilinisaidia sana. Niliandaliwa, nikaambiwa hizi vitu ndapitia, hizi vitu zitakuja katika maisha, kwa hivyo nijiandae.
Oh.
So nilikuwa nishaandaliwa physically and spiritual, nilikuwa nimeandaliwa.
Amen. Na Margaret, labda mmebarikiwa kupata mtoto na mume wako?
Mungu ana kila sababu, tujabarikiwa.
Okay.
But katika hiyo nilimuuliza. Nilimuuliza niko hivi na niko hivi. Utanikubali juu nilikuwa nimekataliwa na nilikuwa natoa historia yangu, mwanaume wanakuja wanaenda. So akaniambia watoto ni Mungu anapeananga. So Mungu anapoleta, juu Mungu ni mwaminifu. Ile siku ataleta. Hata mimi naweza tamani, aliniambia hata mimi naweza tamani ni katika mbegu yako, yani yako kutoke mtoto. Aliniambia hivyo.
Mume wako.
The current, huyu
Husband.
akaniambia naweza tamani tupate na wewe, lakini kaa itawezekana yote inapendeza.
Nimeuliza tu hilo swali ili kusaidia mtu pale nyumbani. Kuna mwanadada yuko pale nyumbani ame give up in life. Eh? Labda si unaona wewe ulichukua, yani uliomba na Mungu akakupea the right way na uko peaceful, uko na mwanaume ambaye amekupenda na amekuelewa hivyo. But kuna yule yuko pale nyumbani analia, anasema sina mtoto, miaka imeenda, sijui unaweza mwambiaje.
Ana mtoto na miaka imeenda. Unajua saa hii vile my dear, acha nikuite my dear. Saa hii vile kunaenda, wengi wanakimbilia, wacha niseme wale wameokoka. Wengi wanakimbilia, anataka shortcut, anataka apate mtoto. Lakini mi najua tunaposoma Biblia katika Genesis, Mungu anapendanga kitu ufuate mtaratara, upate mume na upate watoto. Si uende shortcut. Sasa wewe unaenda beyond vile Mungu kutoka, yani si mapenzi ya Mungu. Yani wewe unasema miaka imesonga, ai, wacha tu nipate mtoto nikae tu kuliko nikose kila kitu. Lakini hiyo si mapenzi yake Mungu. Si mapenzi yake Mungu. Sara alikawia aje? Ukisema watu wanacheka, hata ukipata mtoto bado watu watakusema, watacheka tu. Watacheka tu. Heri uende vile Mungu anataka, vile njia ya Mungu. Njia ya Mungu ni gani? Njia ya Mungu ni upate mume, haijalishi miaka. Upate mume na upate watoto katika jina la Yesu. Na usipopata hao watoto, ambia Mungu, Mungu yote
Inawezekana na inakubalika.
inawezeka, inakubalika. Kuna sai wengi wameenda, kuna wengi sai wameenda, wamekufa tu, alikufa tu, hata wengine wamekufa tu virgin, hata ajui. Wacha mimi nasema mambo ya rapid virgin.
Virgin.
Na Mungu alimchukua.
Imagine.
Na alitunza usichana wake wote, lakini ameenda. So nasema nini?
Usione, Mungu anajua wakati.
Mm.
Wakati ni mgani, anajua wakati. Hakuna hata mi nasemanga, munasemanga wanawake miaka inasonga imeenda. Na hata hao wanaume hata wao huko.
Mm.
Kuna wengine wako huko hata wao pia miaka yao ijasimama, hata yao inasonga.
Mm. Mm. Mm.
Si ati ni sisi tu wanawake ama ni sisi tu wadada. Pia hao pia miaka yao pia bali huko hao wanaume pia imesimama.
Mm.
Katika jina la Yesu.
Mm.
Imesimama.
Mm.
So sisi tu ni wanawake peke yake.
Mm.
Lakini naweza tu kusema hivi, ule mwanamke yuko mahali pale, ule msichana, ule the single girl uko tu mahali pale, tunasikianga tulikuwa tunaitwa masenior singles, juu tumekaa 40, sijui tumekaa sijui miaka ngapi.
Mm. Mm. Yeah.
Wale wako mahali pale, Mungu ni mwaminifu. Siku inapofika tu atafanya divine connection.
Mm.
The Spirit of the Lord will gather them together.
Mm.
Kwa hivyo wasikimbilie, wasiende shortcut na wasisikie watu wanasema nini. Hata watasema unapozaa huyo mtoto bado watakusema.
Mm.
Heri tu ukae hivyo na waambie Mungu, mimi nimejitoa mwili wangu kaa dhabihu mbele zako. Wengine wananiambianga, Margaret, mimi nimechoka kuchekelewa. Mimi yani hata hii pesa hata ninaikula hii pesa tu niko peke yangu. Sioni umuhimu yoyote. Nawaambianga Mungu ni mwaminifu. Kali tu alinijibu na amejibu wengi. Na wengi after me, wengi wamejibiwa.
Mm.
After me.
Mm.
Wengi wamejibiwa.
Mm.
Kwa hivyo Mungu ni mwaminifu. Na wengine nawaambianga wanapoona mwanaume wasianze kumjaji, wasianze kusema huyu ana mbele wala nyuma. Hapana.
Mtengeneze.
Wewe ni wewe kumtengeneza.
Mm. Mm.
Anapokuja ile uko nayo, kawa hata unapata hiyo 5,000, Mungu atamultiply katika hiyo 5,000, atamultiply.
Mm.
Two are better than one.
Mm.
Two are better than one. Na hiyo si ati nawachekelea manini, lakini hakuna kitu nzuri kuitwa Mrs.
Mm.
Unaheshimika, unapewa heshima katika jina la Yesu.
Mm. Mm.
Una complete ile Mungu alitaka.
Mm.
Kwa hivyo usijitenge, anapokuja wewe mtengeneza. Na lakini naongelea sasa wale wameokoka.
Mm.
Usiende kutafuta ule hajaokoka.
Mm.
Utaanza masaibu, utaanza kuuliza Mungu, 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 ule ameokoka. Na ule hajaokoka, anza kuwaombea wale wako katika mabaa, wabadilike, wakuje Yesu.
Mm. Mm.
Katika jina la Yesu.
Wow, what a message.
Yes. Hawa wale hawajaokoka huko tunawaitishanga, tunawadai, tunawakosesha amani, tunawaambia kuna wasichana warembo wako katika jina la Yesu.
Mm. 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 Mm.
Amen.
Kwa hivyo Margaret, ningependa tu nisaidie kujibu hili swali.
Yes.
Hili swali linasumbua watu wengi sana.
Yes.
Do you think and you are the right person kujibu hilo swali kwa sababu uliolewa ukiwa 43 years.
Yes. Na nikaolewa na young man.
Do you think yeah, na a young man than you. Unafikiriaje labda mwanamke miaka ikisonga huwa inaleta pressure fulani kwa maisha, pressure ya ndoa, kutaka ndoa, maybe umehit 40, 35, 38, haujapata mtu, kuna ka pressure.
Si ndio, because kaa uko na masiblings, kuko na wale wako nyuma yako, wameoa, wameolewa, we uko tu.
Mm. Mm.
Unaanza kuona kweni mimi shida yangu ni gani.
Mm.
Hata unapojianza kujipeleka maouting, wasidanganye, wanaendanga hata hizo, wanaenda hizo outing, lakini anaenda anachukua pillowcase, anaanza kulia. Anaanza kulia. Mimi nilikuwa nalia nalia.
Eh.
Kuna siku tulialikwa, kulikuwa na fellowship. Tukaalikangwa hiyo fellowship. Nilikuwa napenda kuenda hizo ma fellowship, nahakikisha natoa pesa mingi katika hiyo fellowship. Nasema natoa yangu na mume wangu, hata simujui.
Mm. Mm.
Mimi nilikuwa na imani tu ya hali ya juu.
Mm.
So katika hiyo tukaambiwa watu watoe ushuhuda ya kumaliza mwaka. Katika hiyo fellowship mimi sikutoa ushuhuda, sikusema ni asante. Juu niliona ninasema asante ya nini?
Mm.
Juu yani nimeomba, nimefunga, nimeenda hizi katoloni, sijui nimeenda wapi. Hakuna, sioni dalili yoyote. Sasa nasema asante kwa nini? So katika hiyo mmoja akaniambia ni vizuri tu kushukuru Mungu.
Hata kama Mungu ametenda hajatenda ni vizuri. Ndio nilikuwa naona tumemaliza hizo fellowship, watu wameenda na jamii zao kusherekea, watu sijui wameenda wapi. Wewe unarudi kwa nyumba, unaenda kulia. So unaendanga unalilia katika hiyo pillowcase, unalia hapo ukiuliza Mungu, kwani Mungu nilikukosea wapi? Si rahisi. Lakini nataka kukuambia nini dada? Katika hiyo jipe nguvu. Na katika hiyo ushuhuda, si unajipa nguvu hivyo tu. Mimi katika ile nyumba nilikuwa nakaa, hiyo pale nilikuwa nakaa, nilikuwa nachukua imani. Ile Hebrews 11, nilikuwa nachukua imani, nachukua vikombe, naambianga wasichana, nilikuwa nachukua vikombe na nachukua vikombe, ndio tunaambanga ununue tai, ununue viatu za huyo unaamini. Na nilikuwa nachukua vikombe, ninaambia napanga hizo vikombe, au ndio watoto wangu. Nawapanga hizo vikombe, au ndio watoto wangu, mume wangu, alafu mimi. Naambia hizo, nawaambia nyinyi ndio mtaomba. Si vikombe zitaomba because unatumia sasa vitu zingine.
Idol, kama idol.
No, it is you are praying, wewe unaanza kuomba. Sasa naambia mtoto wa kwanza, wa pili, na hivyo tu Mungu ndiye aliniletea. So naanza kuomba. Haya, naambia mume wangu ni mimi. So nilikuwa na apply faith, imani. Faith with action. So tusiseme ati ni rahisi, si rahisi. Lakini jikubali. Naweza waambia wajikubali. Wajikubali wako katika hiyo umri. Lakini yote inawezekana mbele zake Mungu. Jikubali uko hivyo. Na katika hiyo hata unapokataliwa, jua Mungu hawezi kuacha. Lakini usiende maisha ya shortcut. Hiyo ninakataa. Usiende maisha ya shortcut na usichukue mume wa mtu, usichukue, ni haramu mbele zake Mungu. It is not right. Na wasikudanganye. Just be faithful. Ambia Mungu, ninaleta mwili wangu kwako. Niko na hizi hisia, lakini Mungu naleta. Na usiende ununue vitu hizo watu wananunua. Don't do yourself. It is a sin in Jesus name.
Wow. Amen. Margaret, ningependa kujua uhusiano wako sasa hivi na your siblings ukoje? Manake ulikaa kudharauliwa, haujaolewa au ameolewa, hasa vile umesettle, uko kwako, mume wako anakupenda. Uhusiano ukoje?
Sahi yani hata siku ya harusi walikuwa wanaona kaa ndoto. Wengi, my siblings, my parents, hawakuwa wanaona ni ukweli, ni real. But waliniambia baadaye, aya, kumbe Mungu anakuanga. Kumbe Mungu yuko. So wamekitu, they, wacha niseme wananidhamini, they value me. Whatever, kaa kuna kitu inafanyika nyumbani, wanasemanga, wananitaka hata mchungaji. Waniiti Margaret, mchungaji wetu wa familia aitwe. Yani kuna naulizangwa chochote kile. Yani nilikuwa from nothing to something. Naulizangwa, una kitu ya kusema? Kaa kuna kitu inafanyika, naandaliwa. Naandaliwa.
Labda kwenyu kulikuwa na wengine wenye walikuwa wamefanya harusi mbele yako?
Au walifanya sasa baadaye. Vile waliona harusi.
Ile ya kupindua. Wow. Margaret, tukienda kumalizia, nataka uzungumze na mume wako. Nataka uzungumze na watoto. Waambie jambo. Uangalie ile kamera.
Oh. Wow. Pastor Gerishom Rubia Muluku, nakupenda. Tunaenda anniversary ya 10. Naona nikaa ndio tumeanza upya. Asante kwa kunichukua, asante kwa kunipenda. Katika my weaknesses unanifunikianga na kufunikia. So jua tu nakupenda, nazidi kukupenda. Asante kwa in my weaknesses umeniombea, ukaniambia inawezekana. Kutokana kwako unanipatianga changamoto, ukiniambia niende nihubiri, na katika hiyo nimeona tukisonga tukinawiri. So jua tu I love you, I love you, I love you.
I don't know what can I say, but nakupenda.
May God bless that family.
Amen.
Now Margaret, maybe mtazamaji anaweza taka kufikia ama mwanadada pale nje ameguzwa na storia hii yako, pia ako 40s, anashindwa nifanyeje, anataka tu pia apate hiyo advice kutoka kwako.
Sasa niko 40, sasa niko 53.
Sasa yuko 53, but you got married at 43. So kuna mtu ako 40 hajaolewa ama ako in marriage na hana mtoto, anaweza taka advice, wapatie namba.
Oh. Wow. 0723 37 39 57. Wacha nirudie. 0723 37 39 57.
Jina?
Margaret Nthenya Rubia.
Wow. Hey, Nthenya. Nthenya inamaanisha nini kwa Kikamba?
Mchana.
Oh, ni mchana. Wow. Thank you so much, Margaret, for your time.
Amen.
Nimeshukuru sana kwa kutenga muda wako kuzungumza nasi. Bila shaka mtazamaji, this has been the story of Margaret Nthenya Rubia. It is so interesting. Please watch till the end. This is Tales by Nelima. My good name is Edith Nelima, and if you're watching us for the first time, consider subscribing. Stay tuned for more stories to come.